Lakini tatizo ni nini? Tunafungwa na timu ndogo hizi, timu mbovu mno. Yaani timu sisi ni timu ya kutoka sare na Pamba. Sisi na Pamba tumefungwa. Sisi ni timu Zahera hatumtaki, tunataka kocha mwingine. Alafu tunacheza timu pungufu. Nina hasira na timu yangu. Yaani timu nimetosha hapo hapo, nina hasira.
Hata wachezaji wenyewe wako pungufu, alafu tunafungwa na timu ya kitoto.
Molinga ni mcheza mziki babu.
Wakati kipindi yani enzi bora hata zile enzi za nyuma za wachezaji wa nyuma waliotoka ligi iliyoisha ya nyuma ni bora kuliko wachezaji wa sasa hivi hawa. Kama wachezaji wa kimataifa waliokuja wanashindwa na kina Bama Mapinduzi, ndio wanakuwa washambuliaji. Hawa kina Molinga wanafanya nini hapa?
Anashindwa na Ngasa. Anashindwa na Ngasa.
Wanashindwa na kina Ngasa, wanashindwa na wachezaji wakubwa.
Tunaumia wachezaji, mashabiki ndio tunaumia.
Sisi Zahera hatumtaki, aje kocha mwingine na hao wachezaji hatuwataki.
Mashabiki ndio tunaumia.
Jina naitwa Mshindi wa Mwanza, ni kiongozi wa tawi la Isamilo hapo Mwanza mjini. Mchezo nimeona vizuri, Pamba amecheza katika kiwango cha usajili waliofanya, wamesajili vizuri, sio Pamba ambayo ilicheza na Kagera Sugar. Kwa hiyo wameweza ku maintain kidogo na timu yetu, lakini sisi tupo katika kupima kikosi na tupo katika maandalizi ya kucheza na mchezo wetu wa kimataifa na dhidi ya Zesco. Kwa hiyo naomba tu washabiki wa Mwanza watulize presha zao juu ya kikosi chetu. Timu inacheza vizuri, lakini sio kwamba watu wanaanza kutoa tathmini zao juu ya kikosi cha Yanga walivyocheza leo na Pamba kwamba Yanga ana mfungaji, ana mmaliziaji. Mimi napinga kabisa.
Kwa jina naitwa Suleiman Mohamed Ali almaarufu Sele Yanga, afisa habari tawi la Yanga Mwanza mkoa. Wapenzi mashabiki, kile walichokuwa nakitarajia, walihitaji timu iweze kupata matokeo, lakini pia timu hii bado inahitaji muda wa kuweza kuonyesha ni nini inafanya. Wanamlaumu Molinga. Sawa, Molinga mimi namfananisha na ujio wa Chi wa Yanga, ujio wa Makambo. Mpaka leo hii anaimbwa Makambo Makambo, na ndo kitu ambacho kimeonekana leo. Molinga ni mchezaji mzuri katika mechi zote ambazo amecheza, tunaona mchezaji anachukua mpira na anatoa mpira kwa nafasi anayoipata. Sawa, mimi nachokiomba mashabiki, wapenzi, wanachama wote, mafanzi wa Yanga Afrika, tuwe na uvumilivu sawa, wa kuweza tuwe na uvumilivu wa kuweza kuipa timu muda sawa. Kwa hiyo kubwa la yote sawa, wapenzi mashabiki, tunaenda kucheza na Toto sawa, Nyamagana kesho kutwa. Mimi nachokiomba, rai yangu, wajitokeze waangalie mchezaji mmoja baada ya mwingine kwa nafasi yake, ili tuweze kutafuta matokeo kwenye mechi kubwa. Hizi ni mechi za kawaida ambazo shabiki yoyote, mpenzi yoyote anaweza akachukulia ni mchezo wa kawaida kulingana na mechi iliyoko mbele yetu. Tuna mechi kubwa na Zesco, lazima mchezaji na mwalimu waangalie wachezaji wetu kuwapa ile tough game sawa, wacheze tough kwa sababu ili uweze kuumiza wachezaji. Mimi na imani hao wanaozomea leo tunaenda kumkanyaga Zesco, kesho watainuka kimiliga.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.